Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia napenda kutoa msisitizo tena kwamba ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darsa kila ninapoiposti. Inshallah leo nimekuja na mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana katika Suratu Al-Ahqaf. Suratu Al-Ahqaf. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Suratu Al-Ahqaf a'ta min al-ajri bi'adadi kulli ma fi dunya ashara hasanat wa muhiya anhu ashara sayiat wa rafa'a lahu ashara darajat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul Ahqaf, mtu yoyote atakaisoma hii suratul Ahqaf, basi ata min al-ajri, mtu huyo atalipwa ujira biadadi kulli ma fi dunya, kwa idadi ya vitu vyote vilivyoko katika hii dunia, ashara hasanatin, atalipwa mema 10. Ina maana ukiisoma hii suratul Ahqaf, vitu vyote katika hii dunia, kila kitu kimoja, basi utalipa sawa na mtu aliyefanya mema 10. Kwa dunia nzima ukipiga hesabu ni vitu vingi sana, haviwezi kuhesabika. Lakini sio kulipa mema 10 tu kwa kila kitu, wa muhiya anhu ashara sayiati, na mtu huyo atafutiwa madhambi 10. Lakini pia warafaa lahu ashara darajat, na mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyanyua daraja 10. Kwa hiyo ukisoma Suratul Ahqaf Allah atakupa fadhila hizo. Sasa unaonaje ndugu Muislamu ukasoma sura hii, yani sikupite siku bila ya kusoma Suratul Ahqaf? Narudia tena, kuna watu hawajui hizi sura. Sawa, unasikia mtu shekhe, sura hiyo sijui nifanyeje? Ndio maana nimesema nimeunda grupu langu la WhatsApp la kusomesha Qur'ani. Hii nimewasaidia ili ukiambua sura fulani uwe na uwezo wa kuijua na uwe na uwezo wa kuisoma, kwa sababu nikitoa klipu hizi kuna watu wanaojua sura hizi, lakini kuna watu hawajui. Sasa ukijiona kama wewe hujui hizi sura, nimeunda grupu langu la WhatsApp, nasomesha Qur'ani katika grupu langu la WhatsApp. Kwa wewe usilalamike, nitumie SMS tu kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu hilo la kusoma Qur'ani. Sema litakuwa na malipo tu kidogo, ni malipo machache tu, nalipa kidogo, unaungwa kwenye grupu unasoma Qur'an, kuliko vile ambavyo kila siku unarushiwa alafu huijui sura fulani sura gani, utahangaisha mashehe. Sasa ili usihangaishe mashehe, basi wewe jiunge na grupu langu, nitumie SMS tu katika namba zangu za WhatsApp. Namba za WhatsApp ni hizi: 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS kwa namba hizo, utalipia kidogo gharama kwa ajili ya kujiunga katika grupu hilo la kusoma Qur'ani. Tuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.